Naitwa Dr. Baraka Charles Kulwa. Ni daktari mzoefu katika fani ya matibabu. Niko katika utendaji wa kazi muda mwingi na kuna baadhi ya changamoto ambazo nakuwa nakutana nazo. Basi nimewiwa niseme kidogo kuhusiana na baadhi ya changamoto ambazo zinajitokeza. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo ina gharama kubwa katika jamii, ina gharama kubwa katika familia, ni habari ya upasuaji, operation. Na inapaswa tufahamu kwamba operation sio kifo. Operation ni tiba, tena ni tiba ya uhakika sana, kwa sababu unavyofanya upasuaji na upasuaji ukawa hauna matatizo, hapo mtu anapona kabisa, hakuna kurudia. Ni tofauti na matibabu kama ya dawa, vidonge unakunywa, tutakupa, tutakupa, lakini upasuaji mara nyingi ukifanyika inategemea ni shida gani inafanyika. Kwa mfano mtu anakutwa na tatizo la kidole tumbo au appendix. Anaweza kulazimisha kutumia dawa za kumeza, lakini mwisho wa siku anaweza kuhitaji kufanyiwa upasuaji, na dawa kama dawa itatuliza tu inapobidi, lakini inawezekana ukakwepa kufanyiwa upasuaji kwa wakati, kwa sababu kuna matatizo ya afya ambayo ni ya dharura ambayo tunaita ni emergency, na kuna matatizo yanayohitaji upasuaji ambao sio wa dharura. Au tatizo kama appendix inaongelea likawa linahitaji upasuaji wa dharura, ukakataa au daktari asikufanyie upasuaji wa dharura, basi madhara yake ni kwamba anaweza akatuliza mtu, mkakubaliana mkatuliza, lakini itakuja kutokea siku moja utahudumiwa na mtu ambaye inawezekana akawa hana uzoefu, na inawezekana ikawa inahitaji hatua ya dharura na uko sehemu ambapo sio sahihi. Kwa hiyo unahitaji kupata huduma kwa wakati. Swala la dharura lifanyike kwa dharura. Ni sawa sawa na kuna baadhi ya watu pia unakuta ni mama mjamzito anahitaji pia upasuaji, lakini anapatwa na hofu. Hofu, hakuna mtu ambaye anasikia habari ya upasuaji asipate na hofu, lakini lazima uangalie faida za upasuaji na hasara za upasuaji. Tukiangalia kwa mfano, mama anapimwa, anakutwa mtoto ana tatizo kwamba labda mapigo ya mtoto yako juu kuliko kiwango cha kawaida. Hali hiyo huwa inasababisha inatoa message kwa wataalamu kwamba mtoto anapambania hali yake, afya yake humo ndani na mgogoro, kwa anahitaji atoke mapema. Kwa hiyo ukipima kiwango cha mapigo ya mtoto utakuta kiko juu sana. Hali hiyo inahitaji kupata huduma ya upasuaji kwa haraka. Sasa ikitokea kukatokea ugumu wa kufanya upasuaji, aidha mama ndio mwenye dhamana, si mtoto hana haki mle ndani, yuko ndani ya tumbo, sisi tutamsemea haki yake, lakini mtoto anahitaji kutoka, mama amekataa. Mambo yanaweza kutokea tofauti. Inawezekana atapambana, atapambana, basi mwisho wake ukafikia mwisho, kwa sababu mapambano yake yamegoma, basi itashindikana. Au utalazimisha, sijui ni mama au ni mhudumu wa afya, daktari, umelazimisha mkatoa yule mtoto, atatoka. Unakuta mara nyingine mtoto hawezi kulia kwa sababu ameshapambana, amechoka. Labda kuna sababu nyingi, unakuta labda kitovu cha mtoto kimezunguka na shingoni, kwa kila anavyotoka anatoka inakuwa inashindikana, inakuwa kama anajiniga. Matokeo yake mtoto anashindwa kupata oksijeni ya kutosha, ndio utaanza kupata hizo message.
Message ya kwanza utaanza kupima, unaanza kuona mapigo ya mtoto yanapanda juu. Unapima, unaona mapigo ya mtoto yanapanda juu. Ni message anakuambia itoke. Lakini hiyo kama haitoshi, labda mtoto amelala upande. Sasa ikitokea kwamba akatoka, labda kwa sababu ya hiyo kodi imetumia nguvu akatoka, matokeo yake tunaanza kupata kwamba alikosa oksijeni kwa muda mwingi, na matokeo yake tunaanza kupata madhara katika jamii. Unapata mtoto ana mtindio wa ubongo. Mtindio wa ubongo, unakuta mtoto zile development na growth and development, yani ukuaji na maendeleo ya mtoto vinachelewa sana, haviendi kwa wakati. Kwa mfano, anapaswa kukaa akiwa na miezi fulani 4, lakini ili aweze kukaa unakuta mtoto anachelewa sana, anakuja kukaa akiwa na miezi labda 12 au mwaka. Kwa kweli ni tatizo ambalo linaonekana huku kwetu na mazingira ya Tanzania haya yanaonekana kwa sababu ya kuchelewa kufanya maamuzi, aidha kwa mama au kwa wahusika ambao ni wataalamu wa afya. Kwa lazima tufikie sehemu kwamba watu sasa waaminiane kwamba kuambiwa kufanyia upasuaji sio hatari, bali ni salama kwa mama au mtoto. Kitokea kwa mfano mama mtoto amelala upande, amelala transverse hivi, mama umekataa kufanyia upasuaji. Siamini kama mtaalamu wa afya anaweza kukataa kufanyia upasuaji akiona umelala upande hivi. Ikitokea kitu kama hicho, ni wazi kwamba mama atapata madhara na mtoto. Kizazi kinaweza kikapasuka na kitapasuka na mtoto anaweza akapoteza maisha, kwa sababu Mungu ana mambo yake. Kwa sababu hiyo ni lazima kufanya uamuzi. Tuchukue uamuzi, we mama uchukue uamuzi, bwana mimi hapana, nichukue uamuzi, nifanyie upasuaji kama ninavyoshauriwa na wataalamu. Kuna sababu nyingine, unakuta mtoto ni mkubwa kuliko njia iliyopo. Sasa hii ikitokea kitu kama hicho, lazima tukushauri kwamba hiki kitu kina hatari kwako na unatakiwa kuchukua maamuzi kukubali kufanyia upasuaji. Ukikataa yoyote, yani lolote linaweza likatokea. Sisi unajua sio watu wa kuhukumu, lakini lolote linaweza likatokea. Inawezekana mtoto akatoka, lakini ukawa umemkandamiza ubongo, kichwa kikakandamizwa sana ili mtoto aweze kutoka. Tunarudi kwenye matatizo yale yale, mtoto unamsababishia shida, au sisi wataalamu wa afya tunamsababishia shida kwa kuchelewa kufanya maamuzi, au wewe kwa kukataa kukubali kufanyia upasuaji unamletea shida mtoto kwa kutofanya maamuzi, na matokeo yake mtoto anakuwa ubongo umekandamizwa, na ubongo ndio kila kitu katika mwili. Basi mtoto maendeleo yake yanakuwa mabaya na ukuaji wake unakuwa mbaya. Kuna sababu nyingi ambazo kuna faida nyingi za kuamua kufanya upasuaji mapema kuliko kukataa na kuanza mabishano na watu kwa faida ya mtu fulani, kwa sababu anayeamua sehemu kubwa ni kwa maslahi makubwa ya huyo ambaye hana maamuzi. Mtoto hana maamuzi, lakini sisi na mzazi kwa mfano tunafanya maamuzi dhidi yake. Na watoto ambao sasa hivi kuna operation baadhi tunafanya bila uchungu kabisa. Tunapima, tunakuta mama umejifungua, mara ya kwanza umefanyia upasuaji, mara ya pili umefanyia upasuaji, ya tatu ni dhambi, ni kosa kubwa kukubali kufanyiwa kuzaa kawaida, kwa sababu tunavyofanya operation huwa tunapita sehemu ile ile ambayo tunapita. Kwa kovu huwa ni sehemu dhaifu. Kwa unavyofanya upasuaji wa kwanza, kovu linaweza kuwa imara. Unaweza kukuta operation ya kwanza umefanyiwa, tunapita sehemu ile ile. Operation ya pili tunavyofanya uzazi, tunapita pia sehemu ile ile. Sasa kila unapofanya operation ile sehemu inakuwa dhaifu na inatengeneza kovu fulani. Sasa makovu yakishakuwa mawili, Unene wa kovu na uimara katika ile kovu unapungua kabisa. Kwa hiyo operation ya nzao ya tatu haruhusiwi mama kujifungua kawaida. Unahitaji kuchukua maamuzi ya kufanya upasuaji kwa wakati ili kuweza kuepusha kuchanika kwa kovu dhaifu, kwa sababu kovu la pili ni dhaifu. Kwa hiyo ukilazimisha ufanye upasuaji bila ukilazimisha kufanya kujifungua kawaida, 90% ile sehemu itaachia tu kwa wepesi. Inawezekana ukasababisha mtoto akatoka na huku kizazi kikachanika, na utaleta maswali mengi sana katika afya, kwa sababu kama kizazi kimepasuka inakuwaje mtoto ametoka? Kumbe hata mchaniko mdogo unaweza kusababisha mama akaanza kutokwa na damu taratibu tumboni na hatimaye akafikia hatua akapoteza maisha. Ni kitu ambacho tunajaribu kuepuka na tunasisitiza jamii iweze kujua kuepuka hatari ambazo hazilazimiki mtu kumpoteza. Lakini mbali na mambo hayo kuna matatizo. Kwa mfano, kuta utumbo umejikunja, unamweleza mtu bwana, tunapima tunaona hakuna mwendelezo mzuri wa utumbo unavyokwenda. Kwa hiyo tunaona kuna sehemu imekwama, hairuhusu kupita kwa mwendelezo wa vitu ulivyokula, utumbo umejikunja. Kwa hiyo unahitaji upasuaji wa dharura. Hayo ni mambo ya dharura. Kuna mambo ambayo sio ya dharura, ambayo nayo ikifanyiwa upasuaji ni mzuri na unaepusha matatizo. Ukifanya upasuaji ule unaepusha kifo, unaepusha matatizo, unaepusha madhara kwa wakati. Lakini upasuaji wote ambao unafanyika kwa kuchelewa, kwa kuchukua maamuzi ya kuchelewa, basi mara nyingi ndio huo unaweza ukawa na maneno mengi. Inawezekana ukaishia kwamba kwa mfano utumbo umejikunja, umekaa zaidi ya siku masaa 6, tayari unaingia kwenye hatari. Unaenda unaenda unaenda, mwisho wa siku unasababisha mtu anafungua tumbo anakuta utumbo sehemu kubwa sana umeoza, na unaweza ukahitaji kukata sehemu iliyooza, kwa sababu hauwezi ukaunga sehemu iliyooza na sehemu iliyo hai. Kwa hiyo lazima ukate sehemu iliyooza yote uitoe, na ukishaitoa ndio unaunga sehemu iliyo hai. Sasa inategemea madhara ya sehemu iliyooza ni makubwa kiasi gani. Mgonjwa atapata shida sana na uponaji unakuwa mgumu sana. Na unajua kitu kikioza kinaleta kama sumu inatoka, uchafu unatoka, toxins, bacteremia. Wanasema bacteremia ni wale bakteria wengi wanaingia kwenye mzunguko wa damu, na matokeo yake inasababisha uponaji wa mgonjwa unakuwa mgumu, kwa sababu figo zinaenda kushindwa kufanya kazi na hatimaye tunaweza tukampoteza mgonjwa bila kitu ambacho tungeweza kuzuia. Ni hicho kwamba tungefanya kazi kwa wakati, mgonjwa angepata unafuu haraka sana kwa wakati. Lakini ni mambo ambayo sasa tunaanza kuona kwamba jamii ni vizuri ikajua, na kwa kuongea ongea hivi basi tunaamini jamii inaweza ikafaidika kwa hayo. Sababu ni nyingi. Kwa mfano kuna sababu zingine kama kifafa cha mimba. Tunaongelea sana kwa kina mama kwa sababu akina mama ndio watu muhimu sana katika dunia. Ukimpoteza mama umepoteza watoto. Kwa hiyo mama tunamwangalia kwa jicho la wivu mkubwa, tunatamani mama awepo na mtoto awepo. Kwa hiyo ndio maana tunasema sana, tunaangalia pia watoto. Watoto hawa, kuna watoto wa kike, kuna watoto wa kiume, lakini watoto ni watoto, kila mmoja anawapenda na tunahitaji kwa kweli waishi, lakini tusaidiane kati ya mama na wataalamu wa afya. Kunapokuwa na changamoto, nadhani sisi wataalamu wa afya tuna wajibu wa kueleweshana sana kwamba hiki ni hivi na hivi na hivi, hiki ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kama mnaweza kueleweshana vizuri, basi maamuzi yanakuwa sahihi. Na uzuri sasa hivi dunia haihitaji mambo ya kulazimishana, lakini kila mmoja ana wajibu wa kujua nini kinaendelea. Ndio maana kabla ya upasuaji Kuna kitu kinaitwa consent form. Ni consent form ni kwamba ni fomu ya ridhaa kwamba mimi nimekubali kufanyiwa upasuaji na nitakuwa tayari kwa matokeo yoyote yale. Ile ni consent, ni fomu ya ridhaa ambayo ni iko kisheria, inasaidia pande zote mbili, lakini kwa lengo zuri kabisa kwamba tupate matokeo mazuri. Baada ya machache hayo, mimi naomba niishie hapo. Ni observations, ni mitizamo nimeona, lakini nikasema nisikae na mitizamo kichwani mengi sana, na mwisho wa siku nafikiri nitawajibika kujibu kwamba kwa nini hatuwezi kufundisha jamii iweze kujua kwamba upasuaji sio kifo. Tumeongelea upasuaji sana wa dharura, lakini kuna upasuaji sio wa dharura. Kuna tatizo tunaliona, tunapima leo tunaona naongelea sana kwa kina mama, tunaona kondo la nyuma liko chini sana kiasi kwamba limeziba njia. Hii kuna grade ya makondo yale. Sasa mwingine au wewe mwenyewe mama unaweza kusema mbona mwaka jana au mwaka juzi mimi kondo la nyuma lilikuwa chini na nilijifungua. Mimba ile ni tofauti na mimba hii. Lakini unaenda unapima ultrasound, inaonekana kwamba hili kondo la nyuma liko complete, yani limeziba kabisa, sababu lina grade 3. Sasa hiyo liko grade ile ya mwisho kwamba limeziba kabisa, haiwezi kuruhusu kitu kitoke, labda litoke lenyewe kwanza. Ukumbuke kondo la nyuma ndio linatoa oksijeni na damu kwa mtoto, chakula na hewa kwa mtoto. Kwa ile damu inapitisha chakula na hewa. Sasa kama limeziba kabisa, mtoto ataweza kuchukua masaa fulani, linabanwa, linazuia hewa, linazuia chakula, linaachia, kwa sababu uchungu unachukua masaa 8 kuendelea. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hebu tuheshimu hiki kitu, lakini tushirikiane katika maamuzi kwamba tumeona kitu fulani, tunaona hivi na hivi na hivi. Uwe na uhuru wa kuhoji, sababu usipopata ukweli ndio hofu inapoanzia. Ni kwamba usipopata ukweli, ukweli unakuondolea hofu, na tunahitaji usiwe na hofu na ujue unaenda kufanya nini, na una uhuru wa kuchagua. Mimi nataka 1 2 3, mtashare na madaktari wako. Mgonjwa una haki zako za msingi nzuri sana. Ndio maana hata ukikataa tunatumia muda mwingi kukushauri, sio kukulazimisha. Kwa hiyo kuna operation, kwa mfano unapima unakuta kitu kama hicho kwamba kondo la nyuma limeziba kabisa, mtoto hawezi kutoka. Una haja gani ya kusubiri mpaka uanze kutesti matatizo, kujaribu matatizo, kusukuma sukuma sukuma, utapoteza mtoto. Hali ikiwa mbaya na wewe mwenyewe utaweza kupoteza maisha, mtatuletea loss kubwa katika nchi. Lakini unahitaji kupata ukweli. Yani inapofikia swala fulani, uliza maswali yote, hata kama usifikiri kuna swali la kijinga. Wasiwasi ndio akili. Yani uliza chochote unachotaka ujibiwe. Akishindwa mmoja kukujibu, basi atakuja mwingine na mwingine. Nafikiri ndio utaratibu mzuri wa afya, kwamba tunatambua haki ya mhudumiwa mgonjwa. Lakini pia unakuta kuna shida, unaona labda kuna uvimbe fulani umeshika chini kabisa ambapo mtoto hawezi kutoka. Tunakueleza, tunakuonyesha. Uzuri sasa hivi upimaji uko kwa hali ya juu, unaonyeshwa, unaona, unaamua. Lakini kuna hiyo mnaamua kabla ya upasuaji. Unapima unakuta mtoto amekaa hivi. Hakuna haja ya kusubiri kuanza kusema kwamba tujaribu hivi. Mmeshasubiri mpaka amefikisha muda wa wiki 37, 38, mtoto amelala transverse. Transverse ni hivi, sijui tunahitaji hivi, mlalo wa hivi. Ni lazima mfanye maamuzi. Watu wa afya lazima wakushauri, wakueleweshe na wakuonyeshe ikiwezekana. Tutakuonyesha 1 2 3, amua. Na tunakushauri uamue sahihi, kwa sababu usiamue kijinga, utapoteza maisha, Au utasababisha mtu apoteze maisha, au basi tupokee matokeo yasiyoeleweka. Mambo matatu hayo yanawezekana kwa sababu Mungu yupo. Inawezekana umeona amelala hivi alafu ikatokea la kutokea. Kwa hiyo lazima tuna wajibu wa kukuelimisha ili tuepushe madhara na yasiyotarajiwa. Sio kwenye hayo tu, kuna mambo mengi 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 yanatokea, lakini ninachotamani, nimejieleza sana kwa akina mama kwa sababu ni jamii dunia inahitaji, ni jamii ndio inatuweka kuwepo duniani. Ni wakina mama, nyinyi ni watu muhimu na tunahitaji muwepo kwa sababu bila nyinyi sisi tusingekuwepo. Ni machache tu hayo jamani, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru kwa usikivu. Asanteni sana.
Taarifa hizi unaweza kuzipata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na Instagram. Andika Charles Kulwa Memorial Hospital au subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Charles Kulwa Memorial Hospital TV. Tembelea tovuti yetu www.charleskulwamemorialhospital.blogspot.com. Tupigie simu namba 0786013232 au 0756339619. Charles Kulwa Memorial Hospital, tunajali mahitaji ya mgonjwa kwanza.